Mambo ya ujinga tumewekwa hapa, historia nyingine ndikwe ili watu wasome historia upuzi ya kwamba walikuwa walipigania uhuru ya wapi, mlipigania nani? Sisi hatutambui nyinyi, na mkitaka kujua sisi hatutambui nyinyi, 2027 hata mkiwin Ruto atatangazwa na sisi tunangoja nyinyi hapa Thika Road. Ama namna gani? Kama nyinyi kweli, kama nyinyi ni watoto wa Mau Mau, 2027 Ruto anatangazwa na hiyo kura yenu, na sisi Waluhya, Wajaluo na Wakenya tutangoja nyinyi hapa Thika Road mvuke hiyo, kama nyinyi ni Mau Mau. Sisi wazungu ambao mlitoa, sisi hamtatoa nyinyi hapa Kenya. Ama namna gani? Ama namna gani? Na mimi nataka kuambia watu wetu, nataka niambie hata ndugu yangu Joakim. Joakim, presidency huwezi pata through Central, hauwezi. Watu wa Central wanakaa kama nyani. Ukienda Boreta pale na ndizi, unapata nyani wamekaa pale. Chukua hiyo ndizi tupia nyani, alafu ende chukua hiyo ndizi yako. Utapata na kugwara na ndizi ni ya. Hao ndio watu wa Central, wananyenyekea wakitaka kitu, wakishapata. Hata Wameru wametumia sana na historia ya Ngema. Kwa nini kama Ngema ni ukweli, sasa ni Kindiki ni deputy president, wanasema eti anatumika, eti Kindiki anatumika. My friend, this time round watu wetu musingi niongee ama nisiongee? Niongee ama nisiongee? Niendelee ama nisiendelee? Niendelee ama nisiendelee?
We Gaucho mzee, rada ni gani bana? We mbona unataka kupiganisha watu mzee? Sasa usikie aje? Kuna place nimeona Gaucho akibonga kwa zile bunge ya wananchi. Na usikisa huyu Bazenga amekuwa anasema aje that hatambui Wasapere hata kwende aje na 2027 either Ruto awin ama akose kuwin lazima ataannouncewa. Sasa ndio wale Wasapere wenye wanajitanga Maumau watokeleze Thika Road sasa ati wakuja wapatane na Wajaka, wapatane na Wakale, wapatane na Waluhya wenye sawa wamekasirika bana. Mzee, wewe unataka kupiganisha watu kwa nini bana? At this age, at this day. Na wewe ni kijana mdogo kama sisi bana, hata kama ni kupenda baba ama ni kupenda msee, ni nini mbaya inaweza fanya utake kupiganisha watu? Na ama jamaa si ati wanakusaidia directly ama hata kama wanakusaidia, mbona utake kupiganisha watu mzee? Sasa unasikia kitu yenye Gaucho amekuwa anasema leo ni ati msee kama Gachagua ni mtu mwenyewe watu wakimsupport, for example sasa vile watu wa Mount Kenya wanasema wanamsupport, ni mtu mwenye hata haezi wasaidia juu Gachagua haezi vie hata women rep, haezi vie anything. Then bado Gaucho amekuwa anasema aje that kuna time aliambia Kasmuel aende ingie kwa serikali because okay, si serikali, atafute godfather na godfather wake sasa ilienda akatafuta Rao. Sasa anasema that mtu kama Morara ni mtu mwenye amepotea because haelewi mbona Morara anaweza enda kusupport Gachagua wakati yenye Gachagua ni mtu mwenye ni kusink na sink. Then bado usikii ati Gaucho amekuwa anasema that kama kuna watu wenye wanachukia Waluo ati ni Wasapere because Waluo hata hawana noma na Ruto. Ah, sorry, Wakikuyu ati hata hawana noma na Ruto, Wakikuyu wako na noma na Rao. Ati anasema ati 2000 wakati yenye Kibaki na nani walishikana, Kibaki na Ruto, Kibaki na Rao walishikana, watu walisema ati waende mtaani wote wawili. Then vile Uhunye na Rao walishikana, watu wakasema ati waende mtaani wote wawili. Then sasa hizi vile Ruto na Rao wameshikana, ati sasa bado watu wanasema ati waende wote nyumbani. Sasa usikii ati Gaucho amekuwa anasema hakuna watu wanajiringanga hii Kenya kama watu wa Mount Kenya, ati kwa sababu watu wa Mount Kenya wanafikirianga ati hao peke yake ndio wenye walipigania hii nchi, na kazi ya watu wa Mount Kenya, kazi yao ni kuchukua ati zile vitu mzuri wanajiekea hao, lakini zile mbaya wanajiekea, wanarusha huko kwingine. Ati for example, ati majani chai na kahawa, hizo ni vitu zilianza Kisii, lakini Wasapere wanakwanga wamejieka design ya hizi vitu ati zilianza kwetu, ati kikam ni kwa kupigania nchi, ni kitu ili happen na kila msee. Na sasa ndio Bazenga anadea anasema kama Wasapere ni wanaume 2027 wacha Ruto ajaribu atangazo hivi, Wasapere watokeleze Thika Road wakuje kupigana. We NCIC bana, kwanza leo ni Monday, kama mkomboka ile serious, si kazi ya kusummon Gachagua ati ameongea mbaya peke yake. Summon huyu Bazenga mazee, juu hatuwezi kubali mtu anakuja kutupiganisha mzee. 207 mzee, mimi nilikuwa class 1, kijana mdogo. Hiyo time nilikuwa Kayole na niliona vitu zilikuwa zina happen hiyo mtaa ile, sasa helter skelter, watu wakichomoka bana, na hatuwezi afford ati sasa saa hizi nikiwa 207 mimi ni class 1 nilijionea vita hivi kwa macho, na mimi hata ujue sikuwa place exposed kama wale watu wenye walikuwa zile ma places zenye vita imezoza kuzoza. Bana, I think Kenya tuko na freedom of speech mingi mpaka saa Gaucho ajue anafaa ji-express na level gani, because kupiganisha watu mzee, wewe kuongea haina shida, hata ukionyeshana support wapi. Shida ni why do you want to make Kenyans fight? Why are you inciting Kenyans? NCIC, hebu muingie mboka bana.
Hata ukae huku miaka yote Gaucho, utaiona Mkikuyu akifanya frying toilet. Wewe ongelea Kibera ipate choo. Wacha kushinda hapo ukikuja kutusi wasichana wa Kikuyu. Wamekula mavi, ulikuwa unawapeanga hiyo mavi wewe. Why do you talk nonsense? Wewe enda upate akili, ujue siasa ni nini. Wacha kuleta siasa za ukabila na siasa za ufala. Hao Wakikuyu wenye unatusi wamekusaidia 80% of your life. 80% ni Mkikuyu amekusaidia. Kuja Nairobi akakukodesha nyumba ya bei rahisi, unaenda kununua kwa chakula kwa Mkikuyu ya bei rahisi. Wewe unakuja hapa kushinda ukitusi Mkikuyu. Tena hiyo pesa uko nayo imechorwa Mkikuyu. Si utupe hiyo pesa basi. Kama unachukia Wakikuyu sana, tupa hiyo pesa. Wewe ni nongo, wewe ni fala Gaucho. Acha siasa za ukabila na siasa za ujinga. You are a young man but uko na ufala. Tumekushinda hata akili sisi. Gaucho, tumia akili. Wachana na wasichana wa Kikuyu ama vijana wa Kikuyu. Hao wenye wanakunyonga pombe Kiambu, wanakunyonga pesa za baba yao walikuwa wamewatafutia. Wewe babako alikuwekea nini? Kuwekea nini Gaucho? Acha kutusumbua akili wewe. You have so many things on our mind Gaucho. Si kila saa kushinda tukijibizana. Sisi Wakikuyu tumekunyamazia lakini umekuja sana. Wacha ujinga na wacha ufala Gaucho.
Haya, asante sana. Kwa majina ni Kennedy Songa Songa as usual. Leo tunataka tuongee tu, usikuwe na wasiwasi na hii maneno nasema. Najua kuna wengine wataumia, lakini hatutaki ukabila. Kusema tu kweli, Wakenya wenzangu, Kenya ni moja tu. Tuache kuchukia hao watu wa kutoka Central. Tuachana na hao watu. Hakuna watu wazuri kama Wakikuyu. Mi wacha tu niseme lewi. Najua nitatusiwa, but wacha niseme tu kweli. Hakuna watu wazuri kama Wakikuyu. Hao ndio watu ukiweka naye agreement hivi, umechukua kalamu, peni yako, umeandika agreement, umesema ai Kennedy Songa Songa, tunakusupport for 10 years na unisupport 10 years. Sasa mahali Wakikuyu wanalemea naye watu, na hiyo ni weaknesses yenu. Uko kwa agreement, for example ya Ruto na Uhuru ilikuwa 10 yangu 10 yako. Walilemea Ruto aje, wakamwambia Ruto, kwanza wewe ndio utatupea 10 yetu kwanza, alafu sisi tutakupea 10 yako. Kweli Ruto alipea watu 10 yao, wakamwambia Ruto, tutakupigia kura na tuta make sure vile ulisimama na sisi, sisi pia tutasimama na wewe. Hata Uhuru akatae, hata Uhuru afanye nini, hata Uhuru alete nini, sisi hatufuatangi leader, tunafuata opinion yetu. Kusema tu kweli, deni lazima ilipwe. Watakangi deni ya mtu. Walisema deni lazima ifanye nini? Kweli Uhuru aliruka Ruto juu alisapewa 10. Ruto akarudi Mount Kenya akasema, wananchi oye, mimi niling'ang'ana na mtoto yenu mpaka akakula 10 yake. Kweli waliangalia Mount Kenya wote wakiomba vile wanapendanga maombi, wakasema diutu, hatutaki maneno mbele ya Mungu, hatutaki tukosane na Mungu yetu, wacha tupee mtoto ya Sugoi yake. Walimpigia kura mpaka wakasema wataki mambo ya Ruto, ya Uhuru. I'm sorry, walimpigia kura. Unadhani hawako wanajua Ruto ni mtu mbaya? Hawakuwa wanaona ile kitu Ruto alifanyia watu wao 207? Hawakuwa wanakumbuka vile hapa na pale ilikuwa 207? Lakini hizo zote walifunika macho, wakasema agreement ulimake na wewe, wacha tukupee kura. Kweli walishikilia mkono ya Ruto. Bila watu wa Central, Ruto angekuwa president mpaka leo. Ruto kuingia pale, bado walikuwa wanajua watapeleka Ruto 10 bila break. Lakini Ruto akaingia pale akaanza kugeuka, akaleta wengine.
Hao wengine alileta watu wa Lake na watu wa Lake wakufanya naye agreement.
Lakini vijana manodhi e kanisa go koro tho.
Watu wa Central wakisema, kweli mnatufanya hivi na sisi ni watu innocent, hakuna noma.
Nitie mang'eny ma
Baba, unakuwa one term president. Nataka kumwambia watu hivi. Hakuna watu wazuri kama Wakikuyu. Endeni kwa watu wanafanya biashara. Kikuyu hata wewe ukweta and boy ya Mkikuyu, Kikuyu anaendesha trailer. Na aseme, ndugu yangu, hii mzigo nimebeba hapa ni ya 1.5 million. Na hii mzigo kama tutaenda kuuza, ndugu yangu, tutagawa katikati. Nitakupea yako, mimi pia nibaki na yangu. Kama ni mzigo ni 15 million, anasema nitakupea 7.5 na wewe pia, mimi pia niende na 7.5. Hiyo agreement Kikuyu atakupea na ata make sure amekupea pesa yako, na aseme enda uanze maisha yako. Lakini jaribu na kabila yangu. Jaluo agreement kama hiyo, ameshaona pesa ndugu yangu, ameona pesa 15 million. Baba atakupea 1 million, na ukileta shida atakupiga na akunyang'anye hiyo pesa uko nayo.
Na kunyang'anya hiyo.
Na Kikuyu atakupea, na baada atarudi, ukianza biashara atatafuta tena kazi nyingine na kutafutie soko upeleke hizo vitu zako. What a wonderful people. Au ni watu wazuri. Mahali Kenya imefika, imefika juu ya watu. Walishika uchumi kutoka 1963 mpaka 2025. Na zawadi watu wengi wanapea watu ni ukabila. Watu wanapenda, wanajipenda, wana nini? Kama unataka kujua, Kikuyu anaamka saa 9. Jaribu kwenda marikiti, jaribu kwenda Gikomba. Enda kila mahali hao watu wanapiganga biashara. Forward ya gari ya Kayole saa 9 kamili unasikia 50 50, tao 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 oh, tao, amesamuka. Na huyu mtu akishafaulu utasema huyu mtu ni mwizi. Hata Mungu anasaidia tu mtu anajisaidia. Wale watu wote wamefaulu kwa biashara lazima wakuwe rafiki yao watu. Ruto alikuwa anauza mayai, ni rafiki ya Kikuyu. Raila Amolo Odinga anakona kampuni ya gas, ni rafiki ya Mkikuyu. Hata mimi Kedi Songa Songa nitaomoka juu au ndio marafiki wangu. Kama wewe ni maskini na umetafuta ule mtu ajui biashara, ajui kukuweka pale, ndugu yangu, hakuna mahali utaomoka. Nasema tu hivyo. Hao watu wanajua. Hata watu wanasemanga, oh, wasichana wa Kikuyu ni wabaya, msichana wa Kikuyu atakuua, hati msichana hata usio Mkikuyu. I'm telling you the truth. Hao wasichana ni wasichana wazuri. Sababu gani nasema hivyo? Msichana Kikuyu atapata kama unalala chini, ang'ang'ana na yeye, aende kuwa wapee pesa ya majani chai. Akisema una pesa majani chai kwa nyumba yako, uanze duka. Duka kuwe kuje kuwe kubwa. Alafu sasa unataka tu wewe kitu yako hiyo kitu imesimama, ndio unataka tu kila mahali ukienda umeacha pesa, kila mahali ukienda umeacha pesa, na pesa alitoa ya majani chai kwao. Mbona hawezi kuua? Mbona hawezi kuua? Hiyo lazima kuue tu, abaki na hii mali juu wewe hujui kulinda mali. Unasikia vizuri? Ya mwisho, chukua duka A, weka Kikuyu, duka B weka Jaluo msichana. Na kila mtu fungua duka ya 1 fungue Jaluo duka ya 1 point something, na Mkikuyu fungue duka ya 50, 55,000, na Jaluo umepea duka ya 1 million, Kikuyu umepea duka ya 50,000 peke yake. Enda hata Saudi Arabia, kaa huko for 2 years. Achie ukilipia Jaluo nyumba yote hii ya 1.5 umeshalipia, Kikuyu usimlipie ya 55 million, ya 55,000.
Jaluo dhi tieko pesa.
Sikudanganyi. Ukirudi utapata kama Jaluo ile 1 point something ile duka aliangusha chini. Hiyo duka ya Kikuyu ilimfungulia 55,000, utapata kama hiyo duka si sasa kiosko, hiyo duka ni wholesale. Ndiye nasema kama unataka kufaulu, shikana nao wa Kikuyu, ni watu wazuri na tuache ukabila. Hao ni watu ukabila.
Jomoko miti kama kama kendo moro kama koro chieng' moro kapo ng'ato onyiewo ka to wabede to timo nang'o?
Tukiacha ukabila, na hao watu ndio walileta Ruto. Walileta Ruto.
Na wamesasema wanapeleka Ruto nyumbani. We hauna kura. We hauna kura. Hao watu wanajua kupiga kura na wanajua kitu wanafanya. Na watu wakisema no, mandugu zanguni, it is high time Wajaluo wenzetu tukuje huko. Hapa ndi watu wanaenda kutengeneza serikali. Serikali iko pande hii. Na tukienda hivi tunaenda kwa opposition leader, tunaenda kwa opposition tena tena. Na mimi mwenyewe nimeona mbele, mimi hapo siko, mimi nimetoka na nimetoka. Na nikimalizia, salimia best yangu kutoka Kikuyuni anaitwa Ndegwa na Mato. May God bless them mahali wako. Asanteni mafans wangu, na tuache ukabila. Asante, asante.
Ati Ruto atakaa hapo miaka 10 afinyilie Wakikuyu. Nyinyi ni wajinga. Nyinyi ni ng'ombe tu. Nyinyi ni ng'ombe. Ng'ombe peupeu. Akae hapo afinyilia watu wamekuja sana. Nyinyi ni wajinga. Sisi tukinunua petroli 200, nyinyi mnanunua 50. Tukinunua unga 150, nyinyi mnanunua ngapi? Mnanunua 100. Akae hapo apige Mkikuyu. Si tunamtoa hapo juu ya kucheza na SHA ya hospitali. Hiyo ni kucheza na uhai wa kila mtu. Hiyo ni kama anataka kutumaliza kila mtu. Juu sasa wewe unafanya kazi na pikipiki ama unafanya kazi kwenye unafanya, unakatwa pesa miaka 15 umelipa, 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 haijai kusaidia siku hata moja. Alafu hiyo miaka yote imeseviwa na hizo serikali zilikuwa. Wewe umekuja umetoa hiyo pesa, wewe umekula, alafu unataka tukuchague tena aje? Huwezi chaguliwa tena na unaenda nyumbani. 2027 ni nyumbani. Mkiwa na Gaucho, mkiwa na Raila, mkiwa na nani, lazima muende nyumbani. Huwezi cheza na maisha ya wanadamu hivyo. Gaucho, wewe ni fala wewe. Wewe ni fala ya mwisho Gaucho. Mnyama ya matajiri isikufanye ufikiri wewe ni ati wewe umetajirika sasa. Wewe ni maskini ya mwisho wewe. Ile siku watawacha kunyamba ndio utajua wewe ni nani. Ukiwa umegojeka unaenda hospitali unakosa kutibiwa. Wewe juu ya hiyo SHA yenye unadharau watu ati juu wanaandamana juu ya SHA, ama watu wanasema SHA, unaanza kuingilia Wakikuyu. We have nothing, we have nothing to lose my friend. Sisi tunajaribu kutengeneza maisha yetu ya baadaye. Fala wewe Gaucho.